Wakristo wengi tunaye adui. Adui wa Mkristo ni roho ya mpinga Kristo. Wakristo wengi tunapita kwenye shida nyingi tofauti na wasio wa Kristo, na taabu tunazozipata ni tofauti na wenzetu wasio wa Kristo, kwa sababu Mkristo anapambana na roho ya mpinga Kristo. Sasa nilifundisha Jumatano kwa mifano mingi sana, na hatimaye ninaamini ulinielewa kwa sehemu. Sasa leo nitaendelea na somo, lakini nitafundisha namna ya kuondoa vizuizi. Sema amen. Namna ya kuondoa vizuizi. Roho ya vizuizi inayowakuta watu wengi leo, roho ya upinzani, nguvu ya upinzani, nguvu ya kukuzuia usifike unakotaka kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya kukuzuia unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukazuiwa na adui aliyejipanga kukuzuia. Unaweza kupingwa na adui aliyejipanga kukupinga. Sasa nasema roho ya upinzani au vizuizi. Kama unataka kupambana na roho ya mpinga Kristo na huna nguvu ya Roho Mtakatifu, acha. Kwa sababu ni nguvu yenye ufalme inayomilikiwa na mfalme. Tatizo si kuomba, shida ni namna ya kupokea maombi yako. Toka mwanzo kanisa lilikusudiwa mema. Toka mwanzo kanisa lilikusudiwa mema, lakini mpinga Kristo alipojiingiza kwa siri ndani ya kanisa, mpinga Kristo alipojiingiza kwa siri ndani ya kanisa, huyu ndiye aliyekuja kufanya uharibifu mkubwa wa siri. Nilizungumza Jumatano milango mitatu mikubwa ya kuzimu. Mlango wa kwanza 666, hii ni namba ya mpinga Kristo, 666. Mlango wa pili ni Illuminati. Mlango wa tatu ni Freemason. Haya ni malango makubwa ambayo yanalitesa kanisa. Achana na vipepo hivi, kipepo cha utasa, kipepo cha madeni. Unajua hivi ni aka ni kapepo. Tena Biblia inasema kapepo kachafu. Yaani kapepo kachafu. Kumbe kale kapepo kachafu kakipatikana na damu ya Yesu, kanatakasika na kanaondoka. Yaani Kazi rahisi kama kumtoa pepo, lakini hakuna kazi ngumu kama kuing'oa roho ya mpinga Kristo. Sasa wakati kanisa limedilu sana na namba ya 666, ikijua kwamba ni namba ya mpinga Kristo, Illuminati walikuja na elimu nyingine, hawakuja tena na namba, wakaja na herufi W W W dot. Ile W ya kwanza ni 6, W ya pili 6, W ya tatu 6. Walipokuja kujiingiza tena waka angalia kwenye ile mieleka ile mieleka wanaocheza kina John Cena pale kwenye ule mkanda pale, angalia vizuri, pana W W tatu. Haleluya. Yaani pana W inaonekana, pana W nyingine haionekani, lakini W. Kwa hiyo W W W dot hii ni 666. Roho hii ya mpinga Kristo ilikuwepo toka uumbaji. Kuna mahali Wakristo wamekwama kwenye anga. Shetani anaweza akatumia anga fulani kukwamisha maombi yako. Anaweza kuwa chanzo cha kuzuia uponyaji wako. Anga. Ninashindwa kueleweka sana na wenzangu, hasa watumishi wa Mungu wenzangu, ninapokuwa nahubiri injili yenye maswali mengi kuliko majibu kiroho. Roho Mtakatifu sio lugha. Mimi nasema Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu special kwa ajili ya kanisa. Sema na kanisa sio jengo hili, kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo Yesu analiambia kanisa, mimi nikibaki ninavyolitaka, huyo roho hatakuja, sharti mimi niondoke ili roho ashuke. Sasa baada ya kuwa hatuna Roho Mtakatifu, kwa maana yake ni usipokuwa na Roho Mtakatifu, tafasiri yake ni huna nguvu za Mungu. Hapa nazungumzia nguvu za Mungu zinazoweza kushindana na roho ya mpinga Kristo, yani mpinga wewe. 666 namba ya mpinga Kristo, wala si namba inayohusu Waislamu. Hata juzi nilikwambia si namba inayohusu mapagani, ni namba inayohusu Wakristo only. Ndio maana inaitwa roho ya mpinga. Kwa hiyo wewe, wakati kuna roho unaopambana nayo inayokupinga, mwingine asiye Mkristo roho haimuhusu. Hii lazima tuambie ukweli. Kwa hiyo ukikuta mwingine ambaye si Mkristo alafu anakusaidia kupiga hiyo roho mwongo, anakubirimiza, anakukandamiza. Yaani iko hivi. Tafasiri nyepesi iko hivi. Kama tutakuwa ukimkuta Mungu anapambana na roho ya Kinyakyusa, basi kaoa kwa Wanyakyusa. Lakini huwezi kupambana na roho ambayo wewe haikuhusu. Yaani hapa sasa hivi napambana, naikataa roho ya Kifipa. Mimi sio Mfipa. Najiungamanishaje mimi na Wafipa? Lazima patakuwa au niliwatafuta Wafipa kwa kutaka kuabudiwa, au niliwatafuta Wanyamwanga kwa kutafuta dawa. Kwa sababu ya lile agano, yale mapatano yale ya mimi kuendea Wafipa, maana yake nimejiungamanisha na Wafipa kwa sadaka. Walioniambia Wafipa nitoa. Hapo lazima niangalie sasa namna ya kung'oa hii roho ya Kifipa iniachie. Lakini kama sina muunganiko, mimi Wafipa wanihusu. Wakati Mfipa anapiga roho za kwao, mimi napiga roho za Kimungu. Haleluya. Wakati Msafa anakamata na kupiga roho za Kisafa, mimi nisiye Msafa na ambaye sijajiungamanisha na madhabahu ya Kisafa, mimi hainihusu na hainihusu kweli kweli. Kwa hiyo tunaposema tunapiga roho ya mpinga Kristo, maana yake sio roho ambayo inaweza ikawahusu watu wengine, ni roho inayowahusu Wakristo tu. Yesu alipokuja akaliachia kanisa mamlaka, mamlaka ya kupambana na milango ya shetani, milango ya kuzimu, milango ya Yesu anamwambia Petro, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tukae kwenye pointi ya milango ya kuzimu haitalishinda kanisa.